Sababu ya neno lako, neno lako ni wewe mwenyewe. Tazama tunapoenda kushiriki neno lako, mimi ni chombo tu mikononi mwako, nitumie katika njia zako, katika mawazo yako, katika mapenzi yako, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Umbali huu mimi nasema ni asante Bwana. Tazama mioyo yetu inakungojea siku ya leo, ya kwamba tupokee kutoka kwako Bwana. Kaifungue, fungua mawazo yetu, fungua nia zetu, ili kupitia neno hili la leo Mungu likaweze kutukwamua mahali tumekwama, likaweze kutuinua mahali tumewekwa chini, katika jina la Yesu Kristo. Liwaweze kufufua mambo yetu ambayo yalikuwa yamekufa, katika jina la Yesu. Baba, ni asante kwa sababu siku ya leo tunahamishwa, tunahamishwa kwa kila mahali tulifungiwa, tunahamishwa katika kila gereza yenye tuliwekwa kwa sababu ya kutoelewa neno lako. Jina lako libarikiwe, jina lako liinuliwe, katika jina la Yesu Kristo tumeomba kwa amini. Amen. Amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ufunuo neno la Mungu ambaye nimepewa inasema, tafuta Mungu wa miujiza na sio miujiza ya Mungu. Tafuta nini? Mungu wa miujiza. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na sio miujiza ya Mungu. Haleluya. Tafafanua kidogo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wakati ambaye utatafuta miujiza, haleluya, na utafuti Mungu wa miujiza, jina la Bwana libarikiwe. Ukitendewa hiyo muujiza utapotea. Maana ukitendewa hiyo muujiza hautajua ni nani alikupea, utaenda safari yako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na utakuwa na hiyo muujiza moja. Jina la Bwana libarikiwe. Kama ulikuwa unataka uponyaji, na uponywe na uende. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbe vile uliponywa kulikuwa tena baraka za vyakula, kulikuwa tena baraka za pesa, lakini sasa umeondoka, utazipata? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa imekuwa hoehoe, Wakristo tumekuwa hoehoe, watumishi tumekuwa hoehoe, kwa sababu bidii ile tunaweza kutafuta miujiza ya Mungu. Kama tungeweza kutafuta Mungu wa miujiza, tungekuwa tunaishi kwa miujiza kila siku. Haleluya. Tungekuwa tunaishi kwa miujiza kila siku baada ya siku. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini sasa kwa sababu tunatafuta miujiza na hatutaki Mungu wa miujiza, ndio naona tunaanguka kutafuta miujiza na huko tumemwacha Mungu. Haleluya. Injili leo ni mawe, hakuna mchezo. Jina la Bwana libarikiwe. Ni mawe, ni mawe nakwambia. Haleluya. Watu wengi duniani wako mbioni kutafuta miujiza, lakini hawataki Mungu wa miujiza. Ole wao, ninasema ole wao, maana hawataona mbingu, maana hawatafika uzima wa milele, maana maisha yao itaishia kwa muujiza wao. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Maisha yao itakoma kwa muujiza wao, baraka zao zitakoma kwa muujiza wao. Kama walikuwa wanataka muujiza wa pesa, wakipata pesa wanatosheka na wanakaa na pesa na wanakufia kwa pesa, maana pesa haitawaponya, pesa haitafanya neno lolote. Heri wangetafuta Mungu wa miujiza. Haleluya. Wakipata Mungu wa miujiza, wamepata miujiza yote. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wengi wanahangaika makanisani. Kama zaidi kuambie, wale watu wote ambao wameponywa, wale watu wote wametendewa mazuri, bado wanahangaika. Maana wakati Mungu aliwatendea, wangeendelea kutafuta huyo Mungu wa muujiza wampate. Wakishampata, hata wao wangekuwa watenda muujiza pamoja na Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wanataka kuwa watenda muujiza pamoja na Mungu? Ni wachache. Haleluya. Wachache sana. Haleluya. Kwa Kuanzia leo usitafute muujiza, tafuta Mungu wa miujiza. Ukipata Mungu wa miujiza, atakutendea miujiza na atakufanya mfanye muujiza. Haleluya! Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ukipata muujiza hautajua vile ulipatikana, lakini ukiwa na Mungu wa muujiza utaona vile anafanya na atakutia nguvu na wewe ufanye muujiza. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo imani yetu imekuwa limited. Haleluya. Imani yetu imekuwa limited. Ndio leo uko hapa, kesho uko huko. Maana utafuti Mungu wa miujiza, unatafuta muujiza wa Mungu. Ukiambiwa imepatikana Tanzania, ndio huyo huko. Ukisikia imepatikana Kampala, ndio hapo hapo. Utakatikia njiani. Kuanzia leo nakupa shauri, tafuta Mungu wa muujiza ambaye anapatikana kila mahali, ambaye anapatikana hata kwa nyumba yako, ambaye anapatikana mahali umeamua kushiriki. Haleluya! Nira bakaiba. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Mimi naamini hivi, mahali umeamua kushiriki, ukitafuta Mungu wa muujiza utampata. Na ukipata Mungu wa muujiza utaishi kwa muujiza, utaishi kwa muujiza. Kila challenge inakuja inakuwa muujiza. Challenge zikiwa nyingi zinakuwa miujiza mingi. Haleluya! Kwa hivyo utafurahia challenges, maana vile zinakuja ndio Mungu anainuliwa na wewe unaonekana Mungu anakupenda. Do you understand? Ndio nakwambia leo nahubiri kupitia ufunuo. Haleluya. Vile nilipewa ufunuo, hiyo ndio nahubiri sasa. Na hiyo ikiingia ndani yako tunaenda sambamba. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tumehangaika sana, tumehuzunika sana, tumelialia sana kwa sababu tuko mbioni kutafuta miujiza ya Mungu kama watu ya mataifa. Haleluya. Jua ya kwamba ukiokoka wewe ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Wewe tafuta Mungu wa miujiza, uishi na yeye, utembee na yeye, ushike neno lake, ukule neno lake, uongee neno lake, upumue neno lake, na miujiza itaandamana na wewe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua mjui, wacha niwaonyeshe kidogo ndio muweze kuona. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Luka 19. Luka 19. Hata ile mahali nataka saa hii ni first, lakini nasoma kuanzia 1 mpaka 10.
Egokwana iga.
Microphone imwe
Luka 19 tochakere eyemo.
maminyake.
Egokwana iga, egokwana haina sauti.
Mmeweka on.
Yeso agasoa Yeriko, akaba ngoetare egatigati yaye. Narenge aroro omonto oyomo ore korokwa Zakayo, omonene bw'abarusia ebango.
Hallelujah. Yes.
Ere nomonda orenge, akarigia korora Yeso, gose monto ki, ko tanyara ase engencho y'omoganda, ekiagera arenge omweng'e.
Yes. Hallelujah. Yes.
Agatang'ana bwango, akarina igoro ase omoko anyare komorora, ekiagera ngoetera arenge ase enchera eria.
Yes. Hallelujah. Yes.
Ekero Yeso achia goika ase aria, akarigereria igoro, akamotebia, Zakayo, ika bwango, ekiagera rero ningwenerete goikaransa nyomba mwao.
Yes. Yes. Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo.
Akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Haleluya! Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha, kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu na nitawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha niwaulize hivi. Haleluya. Zakayo, haleluya, alikuwa anatafuta wokovu? Alikuwa anatafuta muujiza? Alikuwa anatafuta kujua Yesu ni wa aina gani? Haleluya! Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Akawa na kiu ya kutafuta ajue Yesu ni wa aina gani. Haleluya! Katika harakati hizo Yesu akamuona. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Huyo Zakayo hakuwa kipofu. Haleluya. Hakuna shida alikuwa naye, lakini alitafuta kujua Yesu ni wa aina gani. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anaheshimu na anakuja na kukaa na roho yenye inamtafuta. Haleluya! Sio kutafuta, sio roho yenye inatafuta miujiza yake. Roho yenye inatafuta Mungu mwenyewe ndiye anashuka na kukaa naye.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hivyo Zakayo alipokuwa na tamanio ile ya kwamba anataka kujua Yesu ni wa aina gani, na ingawa alikuwa mfupi hakutosheka. Haleluya. Alikimbia akapanda juu ya mkuyu ili amuone vizuri Yesu ni wa namna gani. Jina la Bwana libarikiwe. Ukitaka kubarikiwa huu mwaka wa 2023, tamani kujua Mungu ni wa aina gani.
Amen.
Na atakuja kwako na atakutendea hata yale hujawahi omba. Haleluya! Chukua hiyo kiu leo. Chukua hiyo kiu leo. Kiu ya kutafuta Mungu, kutaka kujua Mungu ni wa aina gani, kutafuta Mungu kwa kusoma neno lake. Haleluya! Kwa kumuimbia, kwa kumuomba, utake kujua ni wa aina gani. Haleluya! Wachana hiyo ukora ya kuonewa shida. Hata ukionewa shida itaondoka. Leo neno la Mungu linakushauri, tafuta Mungu wa miujiza na atakuunganisha na miujiza. Ukitafuta muujiza moja, ni rahisi sana upotee. Ni rahisi sana upotee mahali ulikuwa unaenda. Ni rahisi sana ushindwe kujua muujiza ni wa nani. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio naona wengine wamekimbilia miujiza ya shaitani na huko wanafikiria ni Mungu na hakuna Mungu hapo. Wameangamia na wamekufa wakiwa wa kwenda jehanamu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hivyo ile shauri Roho wa Mungu anatupea leo, kuanzia leo bidii yako yote weka kujua Yesu ni wa aina gani kwa maisha yako. Mungu ni wa aina gani? Na ukitaka kumjua, fuata neno lake, soma neno lake, tenda neno lake, na utamjua Mungu ni wa aina gani juu ya biashara yako. Utamjua Mungu ni wa aina gani juu ya kazi yako. Utamjua Mungu ni wa aina gani katika afya yako. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Huyu Zakayo alikuwa mwenye dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye hata hakuenda akijua hivyo, alitamani ajue huyu Yesu ni wa aina gani. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tamani Uponyaji wako umefichwa hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini sasa tumefanya opposite. Na watu wamechoka. Watu wamechoka. Watu wamechoka na wataendelea kuchoka. Haleluya. Ngori yole miujiza oetanare bako onyago gosokera kurumwina. Na kende tikeyo kwanyorire. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwang'aini watebi ukarweka onyore batapotea, batapotea. Iko watu wameandaliwa na shetani. Wanajua kuteka nyara wala wanatafuta miujiza. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. By the way, acha niulize hiyo baadaye. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ni wangapi wako tayari kutafuta Mungu wa miujiza? Haya, weka mkono chini. Ni wangapi wako tayari kutafuta miujiza ya Mungu? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu hawezi patikana kwa miujiza. Anapatikana kwake yeye mwenyewe. Ule roho yenye imemkubali. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Tafuta Mungu wa miujiza na sio miujiza ya Mungu. Kwa njia hiyo utapata miujiza mingi mikubwa. Ikianza ya kwanza ikiwa uzima wa milele. Kwa hiyo unaweza fanyiwa muujiza, unaweza tafuta upate muujiza, lakini ukose uzima wa milele. Sasa hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Afadhali uwe na Mungu wa miujiza. Ukipata muujiza inakusaidia kuendelea kusogea kiti cha enzi cha Mungu katika uzima wa milele. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Usitake vitu vya Mungu na utaki Mungu mwenyewe. Ambia mwenzako usitake vitu vya Mungu na utaki Mungu mwenyewe. Usitake vitu vya Mungu na utaki Mungu mwenyewe. Hiyo ni kupotea. Haleluya. Na ni kumvunjia Mungu heshima. Haleluya. Hata wewe mwanadamu omonto aetire ebinto biatagete agotagete. Ebinto biatagete. Muna kwa moyo wasi. Makora. Hata hakuna shukurani. Mondo irora na kama mbole. Kama mbole. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Na Mungu tumemfanya hivyo makanisani. Ndio naona uwepo wa Mungu imeondoka makanisani. Ndio naona tumeachiwa tu kanisa. Tunakuwa ulio kwa sababu tunatafuta miujiza ya Mungu na hatutaki Mungu mwenye miujiza. Ndio naona mtu anaponywa aende kufanya usharati. Maana alikuja akatafuta muujiza wa Mungu, akapata muujiza wa Mungu, aende kufanyia sadaka zake. Lakini kama angetafuta Mungu wa miujiza, haleluya, akiponywa atapewa kipawa ya kumtumikia Mungu. Haleluya! Jina Bwana libarikiwe. Haleluya! Ukiwa kuna faida kubwa sana ukitafuta Mungu wa miujiza. Ukiwa na Mungu wa miujiza, kile muujiza atakufanyia, haleluya, itamletea utukufu. Na wewe utapata sehemu ya kumhudumia hapo hapo. Jina Bwana libarikiwe. Akikuponya hata kuacha hivyo, anakupea kazi ya kufanya. Anakupea biashara ya kufanya. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Huyu binti alitoa ushuhuda. Alikuwa anatafuta Mungu wa muujiza, si ndio? Sio muujiza alikuwa anafanya. Alikuwa anatafuta Mungu wa muujiza. Sandals inakatika, anaendelea kutafuta Mungu wa muujiza. Haleluya. Hakutafuta muujiza wa Mungu. Kama angetafuta muujiza wa Mungu angeendelea na mimi mpaka saa hii. Angekuwa ashaondoka. Haleluya. Lakini kwa sababu alikuwa anatafuta Mungu wa muujiza, na vile alipata Mungu wa muujiza, akamtendea muujiza, akalikowa na isiyo Mungu wa muujiza nitakaa na yeye. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Jina Bwana libarikiwe. Wakati unatafuta Mungu wa muujiza, ukipata muujiza kutoka kwake, inafanya unaendelea Ndani yako, bado uko na roho ya wizi ndani yako, bado uko na maroho zenye unahudumia. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Lakini ukitafuta Mungu wa muujiza, atatengeneza roho yako, atengeneza maisha yako, ili zile baraka unapata, haleluya, zikufae na zifae ufalme wa Mungu na wengine. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Maigure. Haleluya. Haleluya. Sikia sasa kwa wachungaji, kwa sisi sasa. Na mimi nataka muangalie vizuri. Jina Bwana libarikiwe. Unajua hiyo ni ufunuo. Ndio naona inakuwa ngumu hapo kuelewa. Sikia hapa. Usitake vitu vya watu na utaki watu wenyewe waokolewe na Mungu. Iko watumishi aina hiyo? Iko? Wacha nirudie hiyo. Haleluya. Usitake vitu vya watu ama pesa za watu na utaki watu wenyewe waokolewe na Mungu. Utaki watu wenyewe wafaidike waokolewe na Mungu. Utaki watu wenyewe waokolewe wapate uzima wa milele. Hiyo ni pepo na ishindwe kwa jina la Yesu. Mhubiri yoyote utaona anatanguliza pesa, toroka kabisa. Toroka kabisa. Haleluya. Jina Bwana, hata kama anatabiri namna gani, toroka. Haleluya. Maana anataka vitu vyako lakini hana haja na wewe. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Maiwete hiyo. Najua mmepitia. Hata kuna moja niliona akikimbia mahali fulani, nikaona nikaashiu, nikajifanya simuoni. Haleluya. Na wanakuja hapa tunawaombea na tumetembeza, lakini lakini mimi nimepewa roho ya kuachilia. Sioni ubaya wote. Na roho ile miundi sauli yako. Na roho maana ni uamuzi wako. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Ngoja kana mole pakesiro lyeko yili para yo. Bantu bako yuko bero boko bora. Kumbe no mwanga ni boko luki miujiza. Haleluya. Kwa hiyo sisi watumishi, haleluya, tusitake vitu ya watu, tusitake fedha za watu na huko hatuwatakii wokovu. Bali Baba. Haleluya. Mshirika mmoja yako hapa, na sitaki kusema ni nani. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Alitoka ushirika fulani. Akauliza na mtumishi yule akamwambia, sasa umeenda eh? Eh, nimeenda. Akamuuliza, na wacha nikuulize. Na umeenda na fungu yako? Umeenda na fungu yako? Angemjibu namna gani? Eh? Kwa hivyo huyo alikuwa anataka nini? Kwa hivyo afadhali aende lakini fungu wana bogo itule ndio. Lakini sio mimi na sio wewe. Nasikia? Leo tunataka kupata change in the spirit of the Lord. Nataka leo tupate roho wa kutafuta Mungu wa miujiza, sio miujiza ya Mungu. Na hapo utapokea nguvu mpya leo. Na hapo hii mwaka 2023 utasanya baraka mpaka zingine waachie wengine. Mpaka zingine naambia wewe chukua hiyo bwana, hata hiyo chukua na hiyo. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Maana hiyo miaka mingine yote umekuwa ukifanya opposite. Badala ya kutafuta Mungu wa muujiza unatafuta miujiza. Oh, you will be frustrated. Utaaibika sana. Na ananya kora turaisaneka. Utaaibika sana na utakuja kukumbuka. Nimesimama kwa madhabahu ya Mungu. Haleluya. Ayo mugusio lipata kwenye kuminyoka minyoka. Ingane miujiza ukurigia. Kwangire kuriginya Nyasaye we miujiza. Utakuja kunikumbuka siku moja. Saa hilo utakuwa umepoteza kila kitu. Jina Bwana libarikiwe. Saa hilo unatafuta miujiza, utaenda ukute sasa kuna maroho hapo. Haleluya. Utawekewa hiyo maroho na kurudi nyuma utarudi. Ni kuangamia, utaendelea kuangamia. Maisha yako itaharibika hivyo. Haleluya. Ile roho ya kutumikia Mungu itakufa ganzi ndani yako. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe.
Tumeelewana? Zakayo hakutafuta miujiza, alitafuta kujua Mungu wa muujiza ni wa aina gani. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wafalme wa Kwanza 3:13 na 14. Haleluya. Nataka nimalize haraka maana masaa mlikula ya kutosha, si ndio? Si mlikula ya kutosha? Na mimi ile mnaniachia tu, mimi ndio nakula kula. 13. 13 inasema, na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata hapata kuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zako zote. Haleluya, haleluya! Hayo maneno ilitamkiwa Suleimani. Haleluya! Suleimani, ukisoma Biblia, hekima inamaanisha Mungu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Hekima inamaanisha Mungu katika Methali, si ndio? Haleluya. Huyu Yusufu hakuomba apewe mali, hakuomba apewe nini, lakini aliomba apewe hekima. Haleluya, ambaye ni neno la Mungu, ambaye ni Mungu mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kuanzia leo, haleluya, tamani kutafuta Mungu wa miujiza, sio miujiza ya Mungu. Na mambo mazuri italetwa kwako hata kama hujaombea. Haleluya. Utaletewa uponyaji hata kama hujaombea. Haleluya. Maombi yako itakuwa inasikizwa na Mungu. Utakuwa ukishuhudia watu, nilikuwa hivi na hivi, nikaomba Mungu akanitendea. Jina la Bwana libarikiwe. Utakuwa na divine connection. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Biblia inasema, na mambo yale usiyoyaomba nimekupa. Ni wangapi wanataka iwe hiyo kwao? Leo ubadilishe gia. Wapendwa, ubadilishe nini? Gia. Tafuta Mungu wa miujiza, sio miujiza ya Mungu. Hiyo mimi narudia. Tafuta Mungu wa miujiza, sio miujiza ya Mungu. Na utaona miujiza ya Mungu ile atakutendea kwa maisha yako. Ingine mingi hautakuwa umeombea. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Suleimani hakuomba apewe mali, hakuomba apewe chochote. Haleluya. Aliomba tu hekima ambaye ni Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mnaelewa hiyo? Haleluya. Namba 14 inasemaje? Nawe ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri yangu kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi. Haleluya! Ni wangapi wanataka wengi siku nyingi? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Utafute Mungu wa miujiza, na ukipata Mungu wa miujiza ukae katika maagizo yake, utakaa siku nyingi. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Siku nyingi zenye magonjwa haitakuhangaisha. Siku nyingi zenye umasikini haitakuhangaisha. Siku nyingi zenye maadui hawatakuhangaisha. Siku nyingi zenye hautahangaika. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lydia naiwe. Umesikia hiyo? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ukishapata Mungu wa miujiza, ufuate maagizo yake. Haleluya. Akikwambia enda pande hii, enda pande hii. Namna hiyo, namna hiyo. Na kila miujiza ile umekuwa ukitamani unafanyiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Shida yoyote ile uko nayo atashughulikia na utakuwa hujamuomba. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Thank you, Jesus. Haleluya. Zaburi hiyo 37:25 tulisomewa asubuhi. Roho wa Mungu alikuwa ametangulia.
Nalikuwa kijana nami sasa ni mzee. Haleluya. Lakini sijamuona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Haleluya. Mwenye haki ni nani? Mwenye haki ni yule anatafuta Mungu wa miujiza, na akishapata Mungu wa miujiza anaendelea kumtumikia katika maagizo yake. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Huyo hawezi kosa mahitaji yake kufikiwa. Huyo umasikini haiwezi fikia yeye. Huyo magonjwa haiwezi fikia yeye. Huyo kifo ya mapema haitafikia yeye. Huyo maajali haitafikia yeye. Huyo hata wale waganga wengi hawatafikia yeye. Jina Bwana libarikiwe. Mwewe hiyo. Jina Bwana libarikiwe. Unasikia hiyo? Unajua watu 99.00 sijui 99 ya bantu barema nabo kuliga miujiza. Haleluya. Na mimi nasikia kwa roho kabisa. Ndio naona leo mmepoeka kabisa. Haleluya. 99.9006. Haleluya. Afiracha kidogo. Na waje nikuambie, kama ni Mungu alinituma kutoka Eldoret nikakuja miguu Kisii. Haleluya. Alinileta kwa sababu ya neno hilo. Na ukishika neno hilo, maisha yako haitakuwa ya kawaida. Maisha yako haitakuwa hoi hoi tena. Haleluya. Utainuliwa kiwango chenye hata watu watashangaa. Watauliza, kwani anaenda kanisa gani hii? Kwani hii kanisa iko na vitu gani hii? Inatufanyia aibu gani hii? Haleluya. Yaani mtu mwenye hakuenda shule na awe na magari nyingi namna hii, lazima tutafute kujua ni kwa nini. Wakitafuta kujua Yesu ni wa aina gani, waokoke na wao. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Wanasema juzi juzi alibomolewa nyumba. Juzi juzi alifukuzwa nyumba, hakuwa na pesa ya kulipa nyumba. Anawezaje kununua ploti na ajenge na aweke tenants? Haleluya! Jina Bwana libarikiwe. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Neema ya kutafuta Mungu wa miujiza, sio miujiza ya Mungu. Hapo ndio Mungu anakaa. Hapo ndio Mungu atakuja mzima mzima. Hapo ndio Mungu atakuja akae na wewe kwa hiyo biashara yako. Hapo ndio Mungu atakuja akae na wewe kwa hiyo kazi yako. Hapo ndio Mungu atashuka akae na wewe katika hiyo familia yako, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, wacha niwaambie. Haleluya. Tumechezea Mungu siku nyingi. Siku ya leo ambia mwenzako, badilisha gia. Badilisha gia. Hiyo gia hautaenda mbali. Hiyo gia hautaenda mbali. Gia ya kutafuta miujiza waachana naye. Weka gia ya kutafuta Mungu wa miujiza katika jina la Yesu. Hey. Yaani gaki Nyasaye akore gekone iga, na baba babere boka babwate babere iga. Anataka kitambo 2023 ile mambo Mungu atakuwa amekufanyia. Hata wewe mwenyewe ukiulizwa unasema mimi sijui. Hata ulifanyaje sijui. Na kweli hujui. Haleluya. Na kweli utakuwa hujui kwa sababu utajuaje? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wakati utaanza safari leo ya kutafuta Mungu wa miujiza na sio miujiza ya Mungu vile umezoea, hapo sasa ndio unaanza kupanda ngazi yako ya baraka zako, ya ushindi wako, ya kuinuliwa kwako. Haleluya. Kama wetu. Yana sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na saa hiyo unaanza hiyo safari, usitake kuonewa. Atendolele. Hiyo wakati unapoteza kwenda kuonewa, endelea kutafuta Mungu. Haleluya. Wa miujiza. Haleluya. Hatakuonea, atakuletea miujiza yako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tiga torabora nigo, onye totaoirie obogopi. Kama sio onye tari, eh? Sasa wakati Mungu anakuonea, mtu anakuonea shida, alafu itakusaidia na nini?
Kwambia ndorera ngo setani asaikire. Alafu akara kwarorire saikire alafu kirende kebe. Omokarabise. Eh? Omokarabise. Eh? Ng'andore setani aikire. Ndorera akasanyikire. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Leo tupige U-turn. Tupige U-turn kanisa. Tupige U-turn washirika. Tumechoka na kutafuta miujiza ya Mungu. Wacha tuanze kutafuta Mungu wa miujiza kuanzia siku ya leo katika jina la Yesu. Kuna Mungu wa miujiza, mtafute kuanzia leo. Ninakuhakikishia ako tayari, ako tayari. Naye ndiye amenituma na hii ujumbe, ameniambia ukishika hiyo laini lazima akubariki, lazima akutetee, lazima atetee watoto wako, lazima ainue nyumba yako, lazima ainue biashara yako, lazima ainue kazi yako, lazima akupe kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Iko wetu. Yaani kuchange mindset ni ngumu sana, lakini leo itabidi ubadilishe mindset yako. Mindset yako ndio imekuharibia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ndete babeke. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Maiguru. Eh? Balenga baiguru. Muko tayari? Muko tayari? Si unajua? Unajua mimi jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ile neema nimepewa na implementation. Haleluya. Kufundisha nimepewa by the way tu. Haleluya. Lakini wewe ukiwa tayari nikiitisha itaingia kwako. Lakini kwanza lazima nikufundishe ujue vile utaenda kutunza. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo kuanzia leo tamanio yako kubwa iwe kutaka Mungu wa miujiza, sio kutaka miujiza ya Mungu. Haleluya. Usome neno lake kutafuta kujua njia za Mungu wangu ziko namna gani. Usimame kwa hizo njia. Hiyo ndio kupata Mungu wa muujiza. Ukipata Mungu wa muujiza, umepata miujiza yake. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wane ngai wane example. Eh? Bwana la nyaro mondo. Omonto anya kulanga mabere ya ng'ombe atagete. Ninataka maziwa ya ng'ombe. Nataka maziwa ya ng'ombe. Nataka maziwa ya ng'ombe. Nataka maziwa ya ng'ombe. Obekerwe gekombe. Okay. Haleluya. Naenda kwa hela na ndoichi. Nataka maziwa ya ng'ombe. Nataka maziwa ya ng'ombe. Akajenda ng'ombe ya chini. Nanyora mabere. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kuanzia leo tafuta ng'ombe upate maziwa ya ng'ombe. Haleluya. Haleluya. Tafuta ng'ombe, ambia mwenzako tafuta ng'ombe. Wacha hiyo roho kiasi ya kutafuta maziwa. Tafuta ng'ombe. Tafuta ng'ombe. Tafuta ng'ombe. Na hiyo ng'ombe ukiilisha inaleta maziwa vile unataka. Ukitaka ilete magarani fulani unaipea chakula nyingi na unaongeza ile nini unaita nini ile basi? Vitamini. Vitamini ama nini? Basi maziwa inakuwa nyingi. Haleluya. Lakini mbona tunatoja ndege? Ni sisi ndio tumejisumbua. Maana badala tutafuta ng'ombe ya maziwa, tunatafuta maziwa ya ng'ombe. Haleluya. Sasa unaona? Sasa maziwa ya ng'ombe umepewa ndio. Ikienda imwagike, si unalala njaa? Si yule atakwambia nilikupea maziwa. Shauri yako kama ulimwaga mpaka kesho kutwa. Sasa sio utakufa njaa. Haleluya! Lakini ukipata ng'ombe ikimwagika tena utaenda ukamue. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Leo tumepewa injili ya high class. Na vile tutaishika tutainuliwa high class. Hatutakuwa watu ya ndogo, vitu ndogo ndogo hii kwa jina la Yesu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Unaonekana unafanya mambo madogo tu, Faida inakuwa kubwa. Jina Bwana libarikiwe. Bakatonya koonia omena lakini okooni chiguni chiguni chiguni. Okobeka omena eguni abantu baroberete kabiri. Haleluya. Akaba siribu. Obwete omonto obwate hardware. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Efaida eria okonyora. Manya komanya boigo. Haleluya. Kwa sababu umetafuta Mungu wa miujiza, umeacha kutafuta miujiza ya Mungu. Jina Bwana libarikiwe. Umepata hiyo funuo sasa? Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Kuna wengi walifanyiwa miujiza, lakini haikuwafaa. Haikuwafaa maana walikosa kuchukua Mungu. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Ukitafuta Mungu wa muujiza, ukishampata akikupea, akikufanyia muujiza, inakuleta karibu na yeye zaidi. Unaendelea kumwabudu, unaendelea kumuinua, unaendelea kuwa na bidii, na katika harakati hiyo unaendelea kufika uzimani vizuri. Haleluya, hautakufia njiani. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hivyo sasa niko tayari kwa ajili ya hiyo neema vile Mungu ametuma neno lake siku ya leo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo uwe tayari siku ya leo. Sitaki nikupea vifungo vingi mpaka uchanganyikiwe. Wacha tuachie hapo. Haleluya. Na kwa sababu mlikula masaa ya kutosha, jina la Bwana libarikiwe. Nami ujumbe imefika ama haijafika? Ujumbe imefika. Haleluya, imefika. Iko wenye watafuata. Unajua mimi ile vile Yesu alitoa ile mfano ndio inafanya mimi hata sina wasiwasi. Mpanzi alienda kupanda mbegu, si ndio? Saa kwanza zilianguka wapi? Kando ya njia. Zilileta mazao, zikakuliwa. Zingine zikaanguka wapi? Kwa mwamba. Zingine zikaanguka kwa miiba. Lakini kuna zenye zilianguka penye shamba ya rutuba. Kama iko hapa, mimi nasema haleluya. Nasema haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema haleluya. Mungu hata ruhusu hata moja isimee. Najua kuna yenye tamea. Iko? Iko yenye tamea? Iko? Ikawa bori. Ikawa bori. Na roho Mungu yapa enda mbio. Jina Bwana libarikiwe. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Mimi nimeridhika ya kwamba leo wale mko tayari, mambo itakuwa mazuri. Haleluya. Ewe kile ujumbe yali kwa maleta wale wale ngo haleluya. Utakuja angalia. Jina Bwana libarikiwe. Na wewe ukifanyiwa usisahau Mungu. Haleluya. Usisahau kwanza kuendelea kusimama na huyo Mungu. Haleluya. Mwaigure hiyo. Haleluya. Wangapi wako tayari? Ile kitu nakwambia usihuzunike kwa sababu umekuwa ukitafuta miujiza ya Mungu na sio Mungu wa miujiza. Usihuzunike. Hiyo ni kawaida ya confusion ya shetani. Hiyo ni shetani alileta confusion. Kwa hivyo Mungu amekusamea tayari. Nataka sasa Roho wa Mungu aingie ndani yako. Uanze gia mpya ya kutafuta Mungu wa miujiza. Haleluya. Mwanyigure buyayo. Abana ba Nyasaye mwanyigure. Kakete toka musa munuroto yandako nguru bianga. Kwa Ombui naye kweli. Ombui. Unahurumia. Unanihurumia mimi. Na wakati nitembea miguu nihurumia. Mlibeba kwa mgongo kidogo. Haleluya. Wakati mimi nalia machozi. Baba pia atekelo. Haleluya. Mimi niliandaliwa vya kutosha. Haleluya. Kwanza Ijumaa nilikuwa nacheza mpira huko na wanawachukua. Lakini nilikuwa promoted nikaletwa timu kubwa. Nilitoka ile inaitwa nini yu? Ile inaitwa nini ile kidogo hiyo? Ile timu kidogo wakati inaitwa class ni chini. Ile watoto wanaanzia inaitwa? Nilitolewa ile pepi class hiyo. Haleluya. Nikaalikwa na wale wangu. Sasa mzee kuja.
Ingia leo kwa timu yetu. Tukakimbizana hapo kabisa. Tu, tu, tu. Nikasikia, kaambia sasa, nikaona mwingine ile, nikamwambia kuja ingia nafasi yako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na saa hiyo hiyo namaliza na mimi naenda kesha. Mpaka saa ngapi? Mpaka saa ngapi kweli? Ilifika saa ngapi? Saa 9. Saa 9. Saa 11:30 tena. Mchana tena mpaka saa 12. Saa 11, saa 12. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo, haleluya. Kwa hivyo ukiona neema inakushukia nyingi, ni ile gharama Mungu ameniwezesha kulipa. Nimelipa gharama kwa ajili yako. Uwe tayari kuchukua neema leo. Iwe wewe.